Chidi Benz anaendelea kushambuliwa sana na mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania. Hii ni kutokana na tabia yake ya kuendelea kuongelea wasanii wenzie vibaya. Utakumbuka wakati wa kutambulisha kwa wasanii watakao perform Wasafi Festival mwaka 2023, Chidi Benz alipokea surprise kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye aliweka chorus katika nyimbo ya Chidi Benz Tunaishi Nao. Sasa Chidi alisema kwamba amefurahi na Diamond Platnumz alifanya kama surprise na alisema kwamba aliupenda wimbo huo, basi akaamua kuiweka chorus katika nyimbo ya Chidi Benz. Sasa Chidi Benz alikuwa simulizi na sauti SNS ambapo alikuwa akifanya interview pamoja na Sky, lakini Chidi alikuwa akizungumza pia kuhusiana na ule wimbo ambao Diamond Platnumz aliuweka. Ni maneno fulani ambayo ni kama anamkebei Diamond Platnumz, anaongea vibaya, na sio mara ya kwanza wala mara ya pili Chidi anaongelea wasanii wenzie vibaya. Pia Chidi aliulizwa kuhusiana na ngoma ambayo ina trend hivi sasa hivi ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, Ololufe Mi, ambayo ni neno la Kinigeria maana yake nakupenda. Chidi amekataa kata kata kwamba ni wimbo mbaya, haumvutii kabisa. Naomba usikilize haya maneno ambayo Chidi anazungumza hapa kufuatia korabo ambayo Diamond aliingiza verse, aliingiza chorus katika nyimbo yake. Ni kama vile Diamond Platnumz alijipendekeza kwenye nyimbo ya Chidi Benz, jambo ambalo ukiangalia comment watu wengi wanamuonea sana huruma Chidi Benz kwa sababu ni mtu ambaye anaongea bila kuweka akiba ya maneno. Huyu hapa ni Chidi akiwa anamlalamikia Diamond Platnumz kuweka verse, kuweka chorus kwenye wimbo wake Tunaishi Nao. Nini maoni yako kufuatia hili? Tumechangamka.
Toka Diamond alikwenda kurekodi ule wimbo wangu mpaka leo hatujafanya video, na bahati mbaya sijafanya video na superstar ambaye sikumruhusu wala sikumuomba wala sikutaka akarekodi chorus kwenye ngoma yangu. Alisema yeye mwenyewe alipenda yeye mwenyewe akaweke. And hakuna anything inaendelea. Na bado hata labda kuna mapungufu. Lakini hamna ile bro I'm sorry. Bro I'm sorry. Wimbo wako labda mwenyewe utakumshirikisha Bana Zoro. Mimi nikaingiza chorus mimi. Labda utakumweka Dully Sykes au Bushoke. Mimi niingiza chorus mimi. Dakika mwisho I have respect kwake kwa sababu ni msanii mkubwa. Kumshirikisha ni gharama na ni pesa, lakini aliamua kuweka bure. Chorus kwangu, but sikumhitaji, sikutaka.